Niaje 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 mwanafamilia Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona Wema Sepetu leo tena ameposti tena matangazo ya waganga.
Ya, huenda akapewa dili zito sana, akapewa hela nyingi au kamua umeona, unajua sometimes wanafanyaga kwamba sijaongelewa sana, acha nifanye hivi niweze kuongelewa tena, unajua sijafanya siku nyingi, acha nifanye hivi watu waongee, unajua. Kwa hiyo huenda akafanya makusudi kufanya hivi ili watu waongee tena, kwa sababu kipindi kile ameposti matangazo ya waganga, watu walimwandama sana, ameishiwa, amefulia nini, akawa kwenye midomo ya watu. Kwa hiyo ikifikia point akaona kwamba sina tena watu ambao wananiongelea, anabidi tena nije na tukio ili waweze kuniongelea tena zaidi. Kwa matangazo ya waganga kaposti tena. Na hii this time hajasema kwamba sina punguzo wala ni nini, ila kaamua kuposti. Unaweza kama amepewa pesa ndefu kwamba tupostie si ni nini page yako, kipindi umeposti nipata vile hela, kwa hiyo nipostie tena hapa hela. Huenda kafanya hivyo, ndio maana kaposti. Yote inawezekana.
Wema Sepetu bwana. Lakini tena hapa sasa ndo hata timu Zari ndo wanasemaga sasa, amekosa hela ameshiwa.
Lakini mimi naamini kabisa sasa ni sometimes ni attention tu zile. Yaani kwamba Wema Sepetu anakosa mpaka hela, yani hadi aposti matangazo ya waganga kweli. Unajua kuna Wema kwa ndio maana hata kipindi kile kuna Juma anasema kwamba Wema kwa jina lake, jina lilonalo Wema Sepetu, anaweza kupewa endorsement na kampuni lolote kwa sababu ana jina kubwa sana, na makampuni wanakuwa wanaangalia mtu ambaye ana ushawishi, anaangalia ana wafuasi wengi wanaomfuatilia. Kwa hiyo Wema Sepetu sio wa kuenda kuposti matangazo ya waganga kwa sababu ana jina kubwa, anaweza kupata endorsement akawa ambassador wa makampuni makubwa hapa Tanzania hata na nje ya Tanzania. Lakini kuposti waganga sometimes kama kwa sasa hivi mimi nahisi kwa kipindi kile alisema kwamba jamani, nataka nitoe ofa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, na kweli kwa ni ofa, baadaye alikuja akafuta akaacha. Lakini kwa leo hii nahisi ni kutaka tu tena attention iweze kuongelewa. Na hao watu wa Tanzania tunawafahamu, tumeshaishi nao sana. Na mimi ni kama Diamond, soko nalijua. Nikitoa wimbo najua huu wimbo unaishia wapi.
Kwa hata wewe maana yake umeshawasoma hao star.
Nimeshasoma yani sasa hivi huyu hapa akifanya tukio hili analenga nini? Soko ila linaishia wapi? Yani soko lake anataka nini? Soko la Wema Sepetu anataka aongelewe tena.
Wema Sepetu bwana hapa ameposti hapa, alafu hapa kuna maelezo anasema mimi ndiye bibi ulimwengu, kwamba mimi ndiye bibi ulimwengu funga kazi Saidi toka wilaya ya Sumbawanga kijiji cha Mto Wisa, natatua matatizo mbalimbali na yaliyoshindikana. Nchi toka Kenya, Burundi, Rwanda, Marekani, South Africa, Nigeria, Burundi na dunia nzima. Ewe mwanangu, mjukuu wangu, binti yangu ama kijana wangu, kwa nini unateseka na kupoteza muda wako mwingi kuzunguka sehemu mbalimbali pasipo msaada wowote? Umekuwa mtu wa kulialia kila itwapo leo. Mchumba wako, mume wako, mpenzi wako, mke wako hakutaki tena, hataki hata kukusikia, hataki hata kukuona sura yako. Pole sana, jibu lako na mkombozi wako ni bibi ulimwengu funga kazi. Nitarejesha furaha yako kwa muda wa saa moja tu. Awe mbali na wewe, awe popote pale, tiba itamfikia na atakutafuta yeye mwenyewe. Je, unasumbuliwa na mikosi, mabalaa, matatizo kwako ni kila kukicha anaongezeka, magonjwa sugu yanayokuandama, wachawi wanaokutesa, mapepo majini, wabaya wanaokutesa, umetengwa na watu wako wa karibu, kazini kwako kila mtu anakuchukia, biashara ikijaribu kufanya kwamba ukijaribu kufanya mtaji unapotea. Anasema bado hujachelewa, usikate tamaa, piga simu kwa Bibi Ulimwengu funga kazi. Je, katika masomo yako uelewi lolote? Umekuwa mtu wa kurudi nyuma kila siku, umekata tamaa ya masomo? Piga simu kwa Ulimwengu funga kazi. Heshima yako ya ndoa kwa wanaume, okoa ndoa yako sasa. Je, wewe mwanaume unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume kama vile kushindwa kurudia tendo la ndoa, kuwahi kukojoa, ama uume wako kuwa mfupi na kuingia ndani? Piga simu kwa Ulimwengu funga kazi. Alafu akaweka pale namba.
Mganga aga naomba mganga wa kweli hanaga hatibu matatizo mengi hivyo. Mganga wa kweli unaambiwa hawezi kuwa na full package kiasi hicho.
Dawa ya akili darasani, dawa ya biashara, dawa ya nguvu za kiume, dawa ya nyota, dawa ya uzazi, dawa ya nini. Mganga kama mganga mara nyingi unakuta kama yeye ni mtaalamu wa biashara, unamkuta kweli yani yeye dawa za biashara yuko pale hivi kaiva. Na ikitokea amekuja mtu mwenye tatizo, yeye kwa sababu ni mganga anajua kuna mtu fulani ambaye anaweza tatizo kulitatua. Hang'ang'anizi yeye, anamwambia nenda kwa mtu fulani, na anaelekeza na hapa na anwani, mnaenda. Lakini full package kama hivi ambao yani huyu hapa ni yule kwa sababu unajua huyu ni mtu ambaye anasema nikigusa hapa kuna mtu lazima atakuja na tatizo hili.
Lakini hawa ni anataka vyote.
Kwamba unasoma kwa mfano mimi nisema kwamba unasoma afu unasahau vitu, kwa sababu wanafunzi ni kawaida. Yaani unajua kwamba kusoma na kusahau ni kawaida, kama ni jana nisoma kabisa yani Mungu nimesahau hivi ni nini? Kumbe ni kawaida kusahau. Kama yani ukikifanyia kazi kikakaa kabisa kwamba hapa sasa kimekaa, yani unaanza kusoma tu kwa juu kwamba yes civics is a study of human right and responsibility of citizen. Lakini sasa kesho yake tena ukasahau, ukasema hivi ni civics ni nini? Human right ni nini huku si mwishoni? Kama citizen. Yani umesha sasa mkikutana na mganga hivi kweli.
Sasa kuna mtu amenichezea.
Ukisema mganga hivi unasoma unasahau. Yani anasema amenigusa kabisa, mimi siku hizi nasoma nasahau. Kumbe ni kawaida tu, yani inatokea kabisa nasahau vitu kama hivyo. Kwa hiyo waganga hivi mara nyingi inakuwa ni fix tu, mimi naamini hawa sio wa kweli kwa asilimia zile, wasija kanipiga, lakini huyu hapa dogo tumemsikia sauti yake anasema hivi, mimi nina Mungu, naomba tu nikutaarifu mzee, usije kanisema kwamba tumesikia sauti yake tupite naye, mimi nina Mungu. Lakini ni Wema Sepetu ndo kaposti tangazo, kwa watu wanaamini kwamba karudi tena kwenye ile kazi yake ya kuposti matangazo. Kwa hiyo mambo yamekaa, mambo sio mazuri, lakini na Civic of course hali sio nzuri.
Anatibu nguvu za kiume.
Nguvu za kiume, wanawake si uzazi umekataa, mnaoshika mimba inatoka, yani kila kitu full package, kwa sababu lazima wataokoa hata wawili. Hii ni kweli mimi mimba yangu nikishika tu inatoka, niende kwa mganga ameniambia namba yake hapa
Na huyu anapata wateja wengi sana kwa sababu Wema Sepetu unajua anafuatiliwa sana na watu.
mpaka USA. Kasema watu kama Kenya, Congo, USA, South Africa wote huwa wanamfika huyu bibi. Yuko vizuri sana inaonekana. Na watu wa kimataifa, mzungu anatoka kwa anamtafuta bibi huyu, unajua ni hatari sana.
Mimi nasema kwamba sasa hivi atapata wateja kwa sababu sio watu wengi wanamwamini, labda hata Wema huyu ndio anaonekana ndo mganga wake.
Labda Wema Sepetu ndo mganga wake labda nyota yake labda kuingarisha, nimejiuliza ameanza game toka mwaka 2016. Yupo tu star wake huko hivi yani unawaka mpaka sasa hivi. Huyu atakuwa Wema Sepetu ndo anamwezesha. Kwa watu wataamini kupitia Wema Sepetu. Ya mastaa makubwa kama hawa wakitumiwa kwenye vitu kwa leo hii, kwa mfano page ya Diamond aposti tangazo la mganga. Yule mganga atapata sana watu wengi kwa sababu anaamini Diamond huenda mafanikio yake kayapatia huyu. Na yeye Diamond akaongeza kwamba hivi umenitoa mbali sana wewe. Bwana yule mganga anakuwa tajiri vibaya sana. Anakuwa tajiri vibaya sana. Watu wanaamini hii hapo ndo nyota yake hii. Yaani watu wengi wasema ana mimi unakuta wale wenye imani wasema ana mimi labda ni kweli. Ngoja nijaribu lakini niende tu nikaone. Atapiga hela sana.